And today we are having guests. Mpaka UK kule tunaenda June.
June 11th.
Hi guys, ni Eunice Gakenia. I'm the girl from Wapendwa Muziki's comment. And yeah, tumekuja tumepatana na Wapendwa. Akaniambia, "I love your hair."
Hey. Jesus.
Hey, unajua naona nini? Shabreka zato ya daba.
Hey, Bishop.
You know what I'm seeing right now?
Yes, Bishop. Speak.
Naona one day mtakumbuka hii siku. Mtakuwa na
Amen.
Oh.
do. Mtakuwa
Amen.
Amen.
mmeestablish.
Amen.
Amen. Mi nilimpata okay, tukienda home, mi nikapata akiumishwa keki na msichana mwingine.
Goodbye.
Hey guys, my name is Mesh.
Hey guys. My name is Nina, Baby Mpendwa.
Ameshtuka.
Oh yeah.
Sorry. Ameshtuka.
Sorry. Ameshtuka.
My name is Mesh.
And my name is Nina, Baby Mpendwa.
And Baby Mpendwa is here.
And
Sisi ni wapendwa, and it's time.
And today we are having guests. So guys, this is what happened during this week.
Yes.
We posted our new song. Then someone commented.
We posted on TikTok.
Posted on TikTok. Someone commented.
Yes.
The comment was so long. Alikuwa anasema, iko wapi phone yako?
Unataka tuisome? Ndio hii.
Alikuwa anasema, jameni. And you guys, by the way, hey, tunawaambianga comment on our videos, like, share, interact.
Yeah.
You'll never know.
You never know for sure.
Sasa huyu, hey, baraka zake ziliamua kukuja through a comment.
Imagine.
Through a comment, guys.
We were even shocked.
By the way, hata sisi ilitushtua.
Yeah.
So she commented and say, I'm your fan, jamani, tafadhali. My wedding is 11th April. Sidhani naweza fika bei ya how much you charge to perform in a wedding. But I believe everything is possible with God.
Yeah. God.
Juu kuna wenye wanangoja nisiwed.
That comment got a lot of engagement.
That comment sisi tukafanya nayo video because we felt it.
Yeah.
Because hata sisi, when we were getting married, and I'm sure it's the same applies to everyone who is planning a wedding or has recently wedded, recently done a wedding, kuna kuanga na challenges kibao.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Challenges kutokea hapa mpaka UK kule tunaenda June.
June 11th.
Aya, na harusi yao ni 11th April.
11th April.
Ala, ama tuende pamoja UK. Wewe. So, challenges zinakuanga. So when we read that message, we felt them. We were like, oh, we remember.
We also went through the same. Actually, it was ilikuwa even worse, but let's not even get there.
Yetu ilikuwa na ma challenges. Yeah, but God alitusaidia. We did a beautiful wedding on the 27th of
Yeah. Yeah, that's all that matters. Off
February
2020.
21.
Wewe.
Ah, alikuwa anataka kunishika.
Now, fifth anniversary, you did nothing, but it doesn't matter.
We shall plan about today. We are talking about Eunice Gakenia. So, tukaifeel
So the comment ikapata a lot of engagement.
hatujafika huko. Tukaifeel, then we did a video.
Okay.
Si ndio?
Yes.
Iko wapi hiyo video? Ndio hii. Wewe una rush vitu wewe. Ndio hii. We sasa engagements zako zinaingilia hapa.
Yes.
It got a lot of engagement.
Oh my God.
Almost million views.
Almost half a million views.
And all you guys were saying, because now she was requesting tuende to perform kwa wedding yake.
Yeah.
And you guys were saying, endeni, endeni. And we were like, you know what? Ama tumuite kwa channel.
Ama tumuite. We hear this, like we were very curious, like huyu mwenye amepata hivi nini?
Yeah.
Hebu we hear her story.
Maybe God has a plan for him, for her, and the hubby.
Yeah. For her, yeah. We were very curious to know her.
So guess what, guys? Today we get to host Eunice Gakenia and yes.
Kenya. Oh, husband to be. Just say fiance.
Tunataka tuwaone, we hear them out, tusikie wako aje na wanataka aje.
Yeah.
Wanataka tuende to perform. Wako na do?
Wako na do. Wamejipanga aje?
Wamejipanga aje? Haya.
Sawa.
Ndio wao wanakam.
All right.
Hello? Yeah, wacha waingie. Sawa. Hiyo ndio house number, sawa. Haya. Waingie ama wasiingie? Huh? Kai baby, Hatujai saidia nini?
Why are you nervous?
Hatujai like saidia mtu on camera.
Well, yeah. But then most of the stuff we've done nakwanga tu ni chini ya maji nini.
Inakaa. Chini ya maji inabambanga manze kwa kamera hujui watu watasema nini hujui.
I know. But you know me, I realized just sharing these stories out there, and yani was encourage a lot of people.
Si ndio?
For some reason too, yani people get encouraged.
Yeah. Yeah.
Kama hao venye wameanza chini, because they seem like they have a story.
Yeah. Yeah.
You never know them sharing to the audience, kenye watu watalearn.
Yeah. No.
You never know. So, all right, acha tuwakaribishe.
Okay, let's go. Acha mimi niende.
All right.
Inaitwa Audi.
Oh.
I think ni huku 107 ni
Sasa niko poa?
Good to see you guys.
Niaje?
Hi.
Niko salama? Jina yako ndo tukupata.
Samuel.
Sam.
Sasa,
Ah, mambo.
Poa sana.
karibuni.
Asante.
Karibuni.
Mnakaa poa.
Thank you.
The newest couple in town.
I know, wewe.
Ama bado hatujafika hapo?
We tuko hapo.
Tuko almost.
See, we are just counting, we are counting like nyama.
Tuko almost. Ni when?
11th April.
11th April.
11th April.
Yeah.
What inakaribia?
God, si wanasikia vizuri hawa. Sasa hata wajui ki.
Yeah.
Hebu niwaulize. Mli abstain mpaka saa hii?
Nilijua tu utauliza hiyo swali.
Mbaya sana.
Oh yeah. Juu inakuanga na beauty yake.
Ukweli? Wow.
Kama hatungekuwa hivyo neema ingekuwa mpaka
By the way,
Si
ni
basi.
ndio? Si mnasikia guys, Mwikali.
ukweli.
Wewe Mwikali wewe, kazi yako.
Usichangamke haraka. Just wait.
Usichangamke, acha hiyo kelele.
Ngoje. Kama nyinyi.
Because by the way, nimewaona niko na a certain grace on you guys.
At least wako na ka grace fulani, si ndio?
Amen.
Mna glow nini?
Haki manze.
It's true.
Karibuni.
Thank you.
Thank you.
Najua mmepotea potea, lakini mjapotea.
Mapu ilikuwa inatuambia pitia hapa juu.
Eh.
Hapo nyuma.
Oh, ingewapoteza.
Huko ni mbali.
But karibuni.
Karibuni guys, ndo huyu sasa, huyu ndo mnamjua.
Hi guys, ni Eunice Gakenia. I'm the girl from Wapenda Muziki Comment, and yeah, tumekuja tumepatana na wapendwa. Come, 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 come. Guys, this is my husband to be. Introduce.
Hi guys, I'm Kariuki Samuel, a born again Christian. This is my fiancée, my wife to be. Save the date, it is 11th of April this year. We welcome you all. We're happy to see you. Thank you guys.
Sisi ndo kusema imta. We ride together, laugh together. Sisi ndo kusema imta.
Oi. Kwani si watu nasimama aje lakini?
Ilikuwa aje kwani kitambo?
Mimi najua nikaa napenda kusimama hivi and then like this.
Oda
So yeye anasema mimi niko hii side then nyinyi mnakuwa hapo.
so wewe unafaa kuwa, hebu tuone. Wewe unafaa kuwa hivyo alafu mimi hivi.
Ndo place hii mkono
Then ndio sasa uweke hivyo mkono hivi.
Oh.
iko na ring.
Sawa, najua na ndio wanataka kuoana.
Hey, aibu.
Tunafaa kuwa tulijua hizi vitu kitambo guys.
I know, oh my God.
Ala.
Obede mshaanza hiyo nini? Counseling mlishaanza?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Umeshaanza counseling?
Yeah, actually jana tulikuwa bado counseling.
Okay.
Yeah.
In the final touches.
Ah.
Final touches.
So mnaambiwa story za kuvumiliana, sijui.
Aki, yeah.
Kuvumilia, stay in Russia.
Hiyo Raisha sio. Mwikali.
Lakini kama mliongoja 8 years.
Manze.
Si mchezo.
Sisi we have to wait. But it's not
Manze, yeah.
Si mchezo.
easy.
It's not easy.
It's not easy.
It's not.
Yeah.
It's not.
Yeah, but iko na manufaa yake.
Manufaa, exactly.
Kabisa.
Sasa mmefikia hapo, mshajipanga nini? Juzi niliona mlikuwa nini? Inaitwaje? Pre-wedding.
Pre-wedding, yeah.
Pre-wedding. Mm.
Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa fiti.
Mm.
Ingeni ndani.
God alicome through.
Acha tuongelele ndani.
But then tuingie hii ni welcome, welcome.
Tuingieni. Hii ni ya ndani guys. Karibuni, karibuni.
Thank you.
How guys?
Aya, karibuni sana.
Asante.
Mna feel aje? Mnakaa mko happy yani?
Kai, mimi nakumbuka time yetu tulikuwa na stress.
We were so mimi nilikuwa nimekonda, I looked so stressed.
Sometimes, si kila time.
Mapenzi nayo. Mm.
Sometimes stress inakuchapa, especially wakati uko peke yako.
Yeah.
You think a lot.
Kai, kama ni 11th April
Sana.
That's in like umesema in some weeks.
inamaanisha
Some weeks, about 2 or
It's week, I think kitu
You're
3.
3
counting weeks.
3.
weeks.
Na hiyo ya mwisho huwezi hesabu.
Oh yeah, mwisho ni ya pressure.
Kweli. So tuseme ni 2 weeks.
Hey.
Oh
Yeah.
Guy.
my God, the time really flies actually.
Kabisa.
Mmedate for how long?
About and 9 from
1 year.
1 year.
Wow.
1 year now tuko March, 3 months.
Okay, first things first basi guys.
Wow.
Yeah.
Mlipatana aje? Acha tujue hiyo kwanza. Ndio tujue tuna deal na kina nani. Ama ni hawa ni
First of all, watu wamejua wametoka wapi.
How?
They know the story ama they will just share mabaadaye, si ndio? Okay.
So, okay.
We go to Jesus Glory Center Ministry Church.
Okay.
Okay.
Mi nimekaa huko for about now 11 years.
Okay.
Ya alikuja 2023 hapo.
Okay.
Okay.
Ah.
So after, okay, ya aliniona. Wiki ya kwanza venye alikuja aliniona.
Ehe.
So wiki ya pili ndo alini approach.
Okay.
Kuna place, kuna kasink hapo nje ya kuwash mkono.
Akatia hapo. Hey, hizo ni gani?
Hey. We.
Ay, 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 hiyo ni katiana kwa sink, man.
Jesus. Hey. I know, man. Hakuna waste time.
Ehe.
Okay, so after tulikuwa meeting ya youth, so me like mostly naservingi sana church, so I was part kitchen,
Okay.
Mm.
mara niko nje, niko everywhere, nakuanga tu everywhere.
Yeah. Yeah.
So akanikuta hapa akanisalimia, kunisalimia akaniambia, "I love your hair."
Mm. Ah!
Hey. Jesus.
Hey, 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 hey.
Wasichana tumesheni nywele. Nunua hiyo hair growth. Tuweze uta to plug. But your hair is beautiful actually.
Thank you.
Ningedhania ni wig. We. So ukapenda nywele.
Ala.
Akapenda.
Hey, hey. My
Kora kabisa. Huyu nitamwambia tu nywele, nitafute hapo kwa sink mwambie, hiyo nywele nayo ndio imenileta hapa.
I love your hair. By the way, one thing about us ladies,
Yeah.
Uh-huh.
like appreciate us. Because that one thing utaona, yani hiyo kitu inaweza tujengea siku the whole.
Kabisa.
Yani ukisema tu unapenda macho yako, nitashinda tu nikiangalia hiyo macho the whole day.
I love your nose.
Oh my God, yani anapenda macho zangu.
Napenda hii shingo mazee.
Hata the weirdest of thing unapenda aka kapart kama sikio.
Hii part tu. Na hii birthmark.
Like it sounds because aka ka black unakapenda.
Hii nitachukua picha.
Because I know you felt so nice.
Yeah, uto tu compliment huwa tunakuwa
Si ndio?
Oh wow.
Na feel oh.
tunatumanga unasikia roho.
Yeah, then what happened?
Ehe. Ukamwambia si kama he ni we.
Okay, for me so for me, okay, najua boy akikuapproach unaanza kufikiria, najua kenye unataka wewe.
Exactly, yeah. Oh, ati nywele.
Ah.
Ai wewe si nywele tu kujia.
Oh, Ehe, yeah.
Wewe umekuja kunimaliza.
So
Goodbye.
Kuja kunitambariza. Aha.
Uh-huh.
for me, okay, mi nikajiambia, ah, me I know what you want, na sikuwa ready that time.
Mm.
Okay.
Then I was from another relationship, so I was not ready. Mi nikajua, ah, wewe utangoja ngoja. So like aliniuliza for a long time, like 1 year and 8 months.
Ooh.
Alikuwa patient.
Ati 1 year 8 months.
8 months nikimkataa. But tulikuwa tu mabeshte.
Guy. So alianza na nywele akaingia miguu,
Okay, kitu
Oh my.
macho.
alifanya actually aliomba, hata si kuniomba, aliniomba namba.
Eh.
Aliingia kwa WhatsApp group ya youth, akachukua namba huko. Mi nikatext.
Okay, well played. Well played.
Well played, for sure.
Hapo hiyo ni kali.
Well played.
Hiyo ni kali. Ukiomba namba si ni kunyimwa. Ama utaambiwa namba yangu ni 072222222222.
Ai, unaona zimefika 11 uko ai, wamenicheza.
Yeah, so tukaanza kuongea, tukakuwa mabeshte, sa akaanza kunikatia.
Yeah.
Mi najua, ah, mi I'm not ready. Then mi nilikuwa naambia God, like the next relationship naingia ni marriage.
Marriage. Nah, hey, makofi guys, makofi.
Sitaki hiyo sitaki
Sitaki mchezo mchezo.
That's deep.
mchezo hii fun, ati hizi ni fun game ama nini.
Yeah.
No, ni juu yes una date watu wengine,
Yeah.
Mm.
but unaona i lead anywhere.
Yeah.
So najuu bado unaona like these guys wako after kitu si na uwezi wapatia hiyo kitu,
Yeah.
Mm.
so you have to kukata hiyo story.
Mm.
Exactly, yes.
Sasa mi nilikuwa nakata, nikiona penye tunafikishana na mtu naona, ah, huyu ako after something, ah, mi nakata, najikata naenda.
So guys, don't be after something.
Don't be.
Huh? Be after someone.
Yeah.
Yeah. True.
Ndio hiyo ni deep.
Kabisa. That Bishop.
Hey, wewe. Hey, ekana kuwe. Ehe.
Yeah. Kuna kitu ingine.
So ni lini ulikubali?
By the way, at what point?
Okay. So after kunini kuniuliza hivyo, though tulikuwa bado tulikuwa tu mabeshte, we talk and everything. So ilifika tu point nikaanza kufeel tulikuwa tunaenda wedding fulani ya mabeshte wetu. Walikuwa wana wed December.
Ah.
I think ilikuwa kitu hata sikutufilisha cause yes, mi nilikuwa naomba ni ile you are taking your time
Wakawafilisha. Eh. Mm.
Yeah.
uombe ujue like if this is the right person and everything.
Yeah.
Then mi nilikuwa naambia God, I don't want to change my church, I want to stay in this church.
Ehe.
Ah.
Saa kuona ametoa mtu kutoka huko kote akakuja hadi kanisa niko, ah,
Okay.
Mm.
I felt Then nikaongojea, mi nilikuwa naomba, naongoja tu sign nisikie tu, yes, this is the right person.
Yeah.
We, kudate madem kama inakwanga
So
Yeah.
tricky. Hata
Lazima we pray about it.
we have to
alafu asikie
The Lord
pray.
yes, asikie yes, thou
has to say yes.
Yes.
says the Lord. That is the guy.
Hey, ulikapitia kipole bro.
We, pole manze.
Wekapitia, lakini
Mimi nilikatiwa manze, mimi ulinisaidia.
We wacha mambo yako.
Ehe. Ehe.
Ehe.
so after that hiyo after wedding, so kwa wedding mi nilimpata okay, tukienda home mi nikapata akiumisha keki na msichana mwingine.
Mm.
Goodbye. Nasikia, ah,
Hey.
Ah, nice.
no, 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 no.
Wow.
Well played, mtumishi.
Wow.
Inatakanga hivyo ukiona time.
Juu alikuwa part of the bridal team.
Ah.
So nikapata saa si nikuenda home.
Okay.
Juu tulikuwa saa hiyo time nilikuwa narudi na gari ilikuwa imekuja na watu wa church.
Mm-hmm. Mm.
So kurudi, mi naenda kumwambia bye, napata hiyo anaumisha, anaumisha.
Eh, how dare you? What are you doing?
Basi sasa si wako saa hiyo.
Hapa but mbona
Siwezi
Ah, mbona
unafanya hivyo?
umekataa kuingia box.
unafanya hivyo? No, no, no.
Usifanye hivyo bado. Don't.
Ala. Ona huyu. Umekataa kuingia box tena hutaki nikule keki.
Ah, no, no, no. Okay, but that time nilikuwa nishajua yes, nataka kurespond, but sasa venye niliona hiyo keki, aya.
Oh, unamtesa kiasi tu.
Eh, ukaona hapana.
Hapana.
Hapa,
No.
Ulisikia kakitu.
Ay, kai.
sema this could be me.
Nilisikia roho ni kama imewekelewa kimawe.
Guy. So meaning you had some two
Ay, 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 ay.
Yeah, I had feelings, but I wanted to be sure he's the right person.
feelings too. Mm. Okay. Mm.
So after there, mi tukaenda home, kukakaa nikamuuliza, he, naona ulipata girlfriend.
Naona mmeoana.
Naona
Eh.
Naona mshaoana hadi mtoto wa kwanza anakaa.
ulipata mtu.
Shame on you, basi ni sawa. Sasa nasiwa.
Hakuwa wangu, but God alikuwa wangu.
Alikuwa wako.
Amen.
Hey.
Hey, amen. I like
Hallelujah.
Yeah, hakuwa wangu lakini alikuwa wangu.
that.
Mm.
Amen.
Because nilikuwa already nishapata the answer I wanted.
Amen.
Ehem.
So mi nikatake time ndo at least ni feel, ndo nijue like penye ameelekea.
Yeah.
Akaniambia hapana, ni keki tu aliniumisha.
Ni keki tu manze.
Mm.
Then tulikuwa bado shule moja, ni ile wanajuana tu.
Yeah. Mm.
Sasa mi nikasema, oh, okay, ni sawa. Tukamaliza hivyo. So place nilikuja ku accept ilikuwa time ya graduation yangu.
Mm-hmm.
I'm a makeup artist.
Mm.
So nilikuwa na graduate makeup school.
Wow. Mm.
So you're a makeup artist.
And hapo ndo nilimwambia, yeah, I'm a makeup
Oh, that's
Naona
artist.
amazing.
unajiita Eunice Gakenia, makeup by Glam by Gakenia.
Yeah. Glam by Gakenia. Yeah.
Wow, that's amazing.
Okay.
Yeah.
Mm.
Yeah, na hivyo ndo niliitikia.
Kuliendaje mtumishi? Ulimwambia nini?
Ulirusha ma words gani?
Ulimwambia sasa kuna dema anataka kunikulisha keki tena. Time inaenda.
Changamka, changamka.
So sijui itakuwaje.
Niko about kuenda.
Sijui utakubali ama ndio nikulishwe keki.
Ilikuwa noma. Kuna wakati nilijiita kwa mkutano na nikaenda mapema.
Mm.
Ehe.
Mimi peke yangu.
Hiyo mkutano.
Eh.
Nikaona saa hii imegonga mwaka na
Ehe.
Eh.
miezi 8.
Eh.
Sijaitikiwa.
Ehe.
Guy.
So unaweza confuse patient na waiting.
Ehe.
Mm.
Aha. Ala.
Nikaona hapa
Eh.
Mm-hmm.
acha nijaribu kujipanga panga.
Guy.
Ngoja.
Only give up.
Ku nini?
I was almost giving up by the
Oh
For real?
way.
yeah, guy.
Nimeona it is almost 2 years.
Inataka hivyo manze, wasituzoee.
Ah, ah, we.
Ai.
Wasituzoee bana.
Give up.
1 year.
Mbona mna give up lakini?
Kwani hatuna kazi ingine?
We are not cheap, so bado mnafaa mnatupea time.
Eh, lazima. Eh.
Look at these guys.
Wewe unafaa upasu tu usichoke.
But ai, mwaka moja miezi 8.
Hiyo si hata kama ni bata ishataga, kama ni ndunge, but then ndunge tulikula.
Nidunge kwa jamaa.
But then tulikula ndunge zetu haki.
Eh, tuliwakula guys, poleni.
Tutawaambia hiyo story.
Serious.
Wote.
Yeah.
Pamoja tuliweka kwa parade tukawaambia attention.
Nani anaanza?
We.
So ukaamua kumove on.
Nikaamua sasa hapa
Guy.
That's amazing.
acha nianze kujirelease,
Naona ulienda kumishwa keki.
That's amazing.
nisikuwe na waste time. Na time inaenda because nilikuwa nimetoka from my college, electrical engineering. So nilikuwa nimeamua, nilikuwa nimeomba Mungu after college nisikae sana bila kupata mtu naweza
Wow, amazing. Mm. Mm. Oh.
Juu ya time.
oa, juu ya time.
Time inaenda.
Time nayo sitaki nipeleke watoto shule waambiwe walikuja na guka.
Yeah. Guy.
By the way, it's true.
Wow, that's so true by the way.
Mm.
And then also to protect my God-given grace, juu mimi ni mcheza vyombo pia kanisani.
Wow.
Wow.
So Kicheza cheza wanaangusha sana na wasichana.
Ni ukweli. So utaka ungoje sana afu end up kuingia
Ah, that's so true. Eh.
So
kwa temptation.
Ah.
sikuwa nataka mahali shetani anaweza nikamata.
Anaweza tafuta
Dem akuja akwambia unacheza poa, mwambie kweli?
Unacheza poa.
Hebu niambie, hebu karibia. Hebu sema hivyo.
Sijakusikia vizuri.
Hebu sema tena. Ati nini wewe?
By the way, kwanza instrumentalist wana, okay, not
Ah, ni
Na
siko baya, but
wote.
it's
wanaingia kwa nini sana?
Kwa
reality.
Ni wote.
temptations.
If you don't understand yourself, you may lose that grace. Skills utabaki nazo, but neema haitakuwa.
Yeah.
Kweli.
We, manze, hiyo si. Yaani unataka kukalisha engineer one year.
Aki manze.
Engineer na mcheza kinanda.
Surely. Mbona umtese hivyo?
So that's how you guys met. Oh my goodness.
Yeah.
Sasa hiyo ni lini?
That is, I think we met, I came into the church 2023.
2023.
That is, immediately after I finished my college, that is 2023 April. The next month I was within the area. So sikuwa nataka kukaa na online.
Okay.
Ah.
Sikuwa nataka nitoke ning'ang'ane kama mwanaume.
Eh. Oh, ji.
Ung'ang'ane kiwewe kiwewe.
Ah, hiyo ni kali, hiyo ni kali. Ah, yeah.
Wow.
Such a beautiful story, man. So, guys.
Kai.
Eish.
Niko tu hapa, oh, yani mnakaa mko so innocent.
Yeah.
Ile love ya church. Kasi sisi by the way we also fell in love in church. Yani it's just a really nice story.
Yeah.
What?
But the story yao ni kaa yetu tu.
Kabisa. It's really close.
Juu hata mi uli waste time nikaamua ku.
Kumove on, sasa mimi nikasema, hapa what's
Eh.
Lazima.
So akaanza kuchomea hao mademu.
going on?
Kuna namwambia ako sawa hivyo.
You gotta do what you gotta do. Hatungekuwa hapa by the way.
Kabisa.
Yeah, that's so true. That's so true.
For sure. So like, when did you now decide you want now to wed, like, unataka akuwe your woman forever?
I think that was 19th December.
Last year.
Mnakumbuka hadi madate.
Yeah, lazima.
You're the first
Last year.
It was my best day, eh?
man I've seen.
Last year.
That is 2024.
2024.
Oh, ndo mkaamua tunataka kumari.
Yeah.
Eh? Ndio sasa aliagree.
Aliingia box.
Nikaitikia eh.
Oh, uliproposia.
Mlifanya nini ya kunini?
Eh?
Ama mliambia umeagree? Umeagree?
Si umekubali. Hata kama si umekubali.
Mlifanya ka kitu, mlifanya ka kitu. Hamkufanya ka kitu.
Actually ni una notice because now the connection is ilianza kuincrease. Nikaona nimeanza kutreatiwa poa.
Oh.
So nikaamua hapa acha nijaribu kugonga tena.
Wow. Hey, my goodness.
Akaanza kucheka kwa jokes zote.
Na joke zote.
Hakuna mtu anacheka, kila mtu ako like, bro unasema, yeye ako like,
Aki. Aki wewe.
ala,
Yeah.
Sure.
Ama tukosane, alafu tukatiane.
Katiana inakaa it's so much fun.
Si ndio, toka kwa nyumba yangu.
Aya, mimi hata mimi nitakwambia utoke kwa yangu.
But siwezi kutoka, mimi ndo nafaa nitoke juu unafaa kubaki na mtoi.
Wewe ndo unafaa uende.
Ah, mimi naishia.
Okay, usiende aki.
Oh, hata wewe usiende wazeka.
So, like, why did you say yes? Like, what did you love about him?
Like anapenda God. Hiyo
Wote
Oh.
ni kitu.
wanasemanga hivyo.
Okay, no, kuna difference ya kupenda God juu hata naona hata shetani, yes, alikuwa anapenda Mungu.
Wakristo.
But na kuna hiyo kufear na kupenda Mungu. So shetani alikuwa anafear Mungu, but kuna hiyo kupenda Mungu. Anapenda Mungu, like unamwona anajituma kwa kazi ya Mungu.
Wow.
Then also hata mimi nafanyanga nini service kwa church,
Oh.
Yeah.
niko praise and worship, niko yeah.
Unaimba? Unaimba, unacheza? Unacheza nini?
Keyboard na guitar.
Guys,
Guy.
Na sound bado
itabidi wa record ka kitu hawa.
na bado wanafanyanga sound church, ni yeye ako in charge of
Wow.
Si tufanye aje?
sound.
Si mko na wimbo ya harusi msurpriseane.
Eh.
Surprise my fans, si ndio baby?
By the way, mnaweza fanya ka song.
Hey.
Juu kama nyote mko kwa music. By the way,
Ama guys mnasema aje? Votini hapo. Wafanye kitu ama wasifanye?
because this is a surprise, me akisiku expect.
I didn't know you guys ni, like sikujua mko kwa music pia.
So unacheza guitar like kabisa ile umeiva
Yeah.
Reed na keyboard.
kabisa. What?
Keyboard like unaweza zipiga ma chords nini?
Yeah.
Hey.
Haya.
Na muimbi, imagine. What this is a surprise.
Same, same, same.
It's like our story kabisa, honestly.
Hata mimi ninacheza kinanda na unaimba. Si ndio? This is beautiful.
Wow.
Yeah.
Hizi ai, kunyesha nayo.
Gosh.
Haya.
Wow.
Sasa tufanye kitu.
Eh.
Msurprise watu, bedhe watu wanaweza furahi.
Yeah, it can.
Vocals.
Muimbiane tu hiyo siku, mbebe keyboard mweke hapo. Mcheze atembee hapo. Ulinisumbua one year.
8 months, guy.
Sasa jione.
Ona sasa nimekufunga.
Ulijiingiza kwa shida.
Oh my God.
Oh God.
Ah, yeah.
Well,
Okay, so unasema ulipenda how he loves God.
yeah, then anajituma mostly, najua saa penye anafanya kazi ya instrument, anajituma sana kwa instrument.
Oh.
Yeah, mi nilipenda everything 'cause I loved to everything about him.
Mm.
Yeah.
Unajua naona nini? Shabreka zato ya daba.
Yeah, Bishop.
You know what I'm seeing right now?
Yes, Bishop. Speak.
Naona one day mtakumbuka hii siku. Mtakuwa na
Amen.
Oh.
do.
Amen.
Mtakuwa
Amen.
Amen.
mmeestablish.
Amen.
Amen.
Mtakumbuka tu hii siku.
Kwa amebuild empire kubwa sana.
Amen.
God akona reason.
Mm. Akona reason for sure.
Because what happened when you commented, a lot of people comment.
Mm-hmm. For sure.
Actually, I didn't
Yeah.
Mm.
expect that.
Hata mimi sikuwa kusema. Hata
Actually, hakuwa anajua.
Mi napika simu, nakuta ma message mingi kwa, in fact the first one was from my sister.
Oh, ulijua baada. Ah.
My elder sister Jane.
Mm.
Nakuta tu mapicha, maskini namuuliza hizi ni za nini?
Eh.
Ananiambia Eunice ana trend. Namuuliza wapi?
Mi hata pia mi, unajua sisi tunazionanga but tuna ignore tu juu tunajua hatutaki kuanza kitu tutamaliza.
Ala.
Yeah.
Mm.
Alafu pia tuko busy nini uzazi.
Afu ni mob, like you get so many,
Yeah.
Sasa vile tuliona hiyo ina trend, we were like, hey, kwani huyu ni nani? Nikaenda nikapata hata uko na 900 followers.
but there's a certain grace.
Sikuwa hadi nimefika 1000. Saizi nikae,
Mm.
Kaka kidogo sasa yuko
nimekai.
Saizi iko
3
Niko
ngapi?
ako anaelekea 4K.
almost 4,000.
What?
Imagine, that's how much grace they carry.
Yeah.
You guys have a special grace, honestly. Huwa ni kama mnaombanga sana.
Kabisa. Sana.
Vibaya sana. Maombi muhimu.
What?
Sana.
Manze msiache maombi tu wapate na vitambi.
What?
Maombi, hapana.
Ukiona mtu na kitambi town.
Bas, that's it.
Anyway, I'm kidding. I'm kidding. But anyway,
Yeah.
Aha.
so mko mmesema all you guys wanted from us ni tukuje tuimbe.
Yeah.
Yeah.
Sasa guys mnaonaje? Tufanye aje? Mko na 150K. 150 tu peke yake.
We 150 na kaa hiyo 150.
Na mafuta ya Volvo.
We hiyo 150 hata kando tulipata tu kwa pre-wedding, so yet hata tujafanya nini zingine.
Also you had a pre-wedding
Yeah.
Yeah.
na ikatoa
How did it go? You were to tell us, by the way.
Yeah, tulikuwa na hiyo pre-wedding Sunday and we managed to raise 150,000.
Mm.
Okay.
Okay, wow, that's a good amount.
Sisi tuli raise 80.
But
But then ilikuwa 80. Imagine.
wa
Sisi kiliturama.
Eh,
But that 80, yeah, tulifurahi sana.
ilikuwa a lot for us. Mm.
Tulifurahi sana juu we.
Hata sisi tulifurahia sana kwa sababu kaa si God, hata
Mm. Mm.
Ingefika hapo.
watu wangejituma hivyo.
Si unajua kwa nini tulifurahi?
Kweli, yeah.
Tulifurahi juu tulijiambia kikiumana, tutaambia tu wasee harusi ilifanyika.
Actually ndio tulikuwa tuna joke tunasema ama tu tuende tuambie bishop atuombe, then watu washtukie tumeona
Yeah. Kweli. Guy.
Then ya 150, itabamba manze ya kuanza life.
kwa sababu
But you know what, so mko na budget ya vitu.
yeah, tulikuwa na budget, tulikuwa na nini budget ya 400.
Mm.
Wow, so ni kama mko a quarter away.
Wow, the whole wedding.
Yeah.
Ka you guys basi mko mbele sana.
Mko blessed. So sahi mko a quarter away, that's what it means.
What? Mm.
Inamaanisha mna need. So basically naonanga kwa harusi, mimi nilisahau manze.
Mm-hmm.
5 years ago. Kwa harusi msee need manguo zenyu.
Yeah.
So suti na gown, food, grau, deco, magari
Yeah. Deco. What else?
Cake,
Cake, magari.
na cake,
Mm.
picha.
Oh, peach.
mapicha na videography.
Photography or the production. Mm.
That's what we need.
Yeah. Mm.
Si ndio? By the way, guess what? Good news is some of the things tunaweza uliza watu kama wanaweza tupea ka keki. We know a friend of ours, Ajani.
Yeah.
Acha tuende
Mm.
Oh, yeah.
tumkatie. Si ndio babe?
Mm. Yeah, she does very amazing cakes.
Cake,
Yeah, zenye mnapostingi kwa nini?
Mm. Ama mko mshapata? Like, okay, acha tuulize hivi, nini mmepata so far?
Okay.
Eh.
So, kwa hiyo pesa, hata tumekaa chini hivi tumeshindwa ni nini tuna nini?
Mm. Oh.
Babe, unaona ni aje wako na do.
Mm. Mm.
So, hiyo do, unajua hao si influencers kaa wewe. Au hiyo do wanalipa. Kama ni keki wanalipa, hakuna kitu wamepata.
Mm.
Ama
Mm.
Yeah, sure. Everything lazima ulipe. Maybe on her side kuna
Also hakuna anything yenye bado ati mmefunga mkasema iko.
No, kwa
hawawezi.
Okay.
sababu venye tulipata hiyo pesa, kwanza tulikaa chini tukajiuliza tunalipa nini, tunaacha nini.
Mm.
Ka food ina cost like almost hiyo pesa yote.
Oh, okay. Mm. Yeah.
Hatuna ground, hatuna deco, hatujalipa keki, hatujalipa the photographer, hatuja put hata any deposit to anyone.
Mm. Okay. Okay, to anything, okay.
So tuko hapo. So like tuko tu, we are just there, we want.
But kitu mnajua ni 11th.
Na lazima
Harusi nayo.
Tunajua ni ile.
Harusi tunayo.
na
Jesus.
Harusi tunaye clock it.
Hakuna kiburi watu wanapendana wanakuanga nayo kama hiyo.
Hadi clock it.
Okay, like harusi ni lini?
Lazima.
11th. Mko na nini? Hakuna. Haya.
Na bado ni 11, but it's in 2 weeks.
Ni 11th. Ni 11th.
Ni 11 bado.
Hey, yo.
So,
namwambianga hata hiyo 11th itaanza 6 asubuhi na 6 jioni.
What?
Haitakuwa kubwa ama dogo. Na tutakuwa tumeshikanisha.
Ah.
The same day.
Wow, you guys.
Wow. Guy.
Hiyo ndio tu kitu najua.
We wapigeni makofi.
What?
What are you guys doing there?
Okay, that's such a sweet love, guys.
Looking at us. Si ndio?
It's very rare to get people who love each other. Yani, love yenu iko so kienyeji, like ile kienyeji yenyewe.
Mimi hata nishaanza kupiga hesabu ya honeymoon manze.
Guy.
Honeymoon yani itakuwa aya ya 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 honeymoon inakuanga ndio yenyewe.
Itabamba. Mnasema wa finally when no one is there.
Mnaona kama simu za watu mnasema takataka. Nampigia nani? Na wewe ndo mtu alitoa 10K.
I know, madhie tuko pamoja.
Ah, kwenda kabisa hata sikujui. So
So hata gown hauna, ama gown, hata gown huna.
Not yet, 'cause tulikuwa tuende na the best couple on Tuesday.
What?
At least tuangalie, tuende tu window shopping, niangalie if nitapata gown. Juu kwa hiyo budget hakuna gown, hakuna suti yake.
My God. Hey.
Yeah. Ni
A lot of
Wow. Hey, harusi yenyewe iko na mambo.
kidogo hiyo by the way. Hiyo ndo tungepewa. Hiyo sasa hiyo ndo anafaa kutupea wajue hawana kitu. But at least tutakuwa hapo.
What?
So what we can do, acha tuende sasa nyi kazi yenu ni kuomba.
Yeah.
Tuende sahi nini ni kukatia watu. Tuende tuanze na ajani.
Yep.
Si ndio?
For cakes.
Tumwambie please mama, yani
Aki tafadhali.
nidako hoya.
Dhaidha.
Nidako thaitha mani jigwe ratha mwathani. Tusaidie tu. Hata kama utatulipisha, sijui kama atatulipisha half ama atatupea, tuende tuongee na yeye, si ndio?
Yeah.
That's the first step. Then hizo zingine sasa Mungu provide.
Mungu provide. Yes, kabisa.
Si ndio?
But for sure he will provide.
Aya guys. Yeah, you will.
He must provide.
Sisi unajua harusi yetu ilikuwa bure. Au mnajua hiyo story?
Yeah.
Nyinyi mafans.
Mi, okay, kuna time mlikuwanga to the fame.
Oi.
Hiyo ndo time niliwajuanga kwa sababu hiyo time nilikuwa na katululu, then
Or the story. Kai.
nilikuwa place, nilikuwa job. So naona kuna radio na I have to listen to music. Na music zenye nasikiza, lazima nisikize kwa gospel
Yeah.
Yeah.
nini channel.
Yeah.
So mi nilikuwa na follow to the fame.
Yeah.
Kuna time DJ Telo alikuwa amewaita.
Yeah.
So yeah, that's when I started knowing you.
Yeah. Yeah.
Nasikia wimbo zenyu.
Yeah.
Yeah, kutoka
He.
What?
hapo
Sisi Mungu alishuka yani mwenyewe tu, alikamie mwenyewe na bodyguards wake tu.
kabisa.
Tulikuwa tu kaa nyinyi, yani hatuna mbele wala nyuma. In fact, at least nyinyi mko na 150, like we told us we were zero.
Yeah.
But we just know we want to get married.
Yeah.
Yani tulikuwa na faith ingine. Even him proposing, I remember telling him, wewe bedhe kitu umefanya, sijui hata tutaanzia wapi, because now
Aliboeka sasa huko nje hata
Juu iko kwa TV.
guy,
bila adabu hata kidogo ananiuliza, babe tumebaki na how much sasa? Niambia sasa wewe.
cause amepropose live on TV. Mimi najua vizuri hatuna kakitu.
Yeah.
Wewe unataka kusema unataka kunioa.
Kabisa.
How much do you have?
Alafu nilikuwa nakwambianga do yote niko nayo. So akiona proposal anajua guy hapo 1500
Me I knew ana kitu. Amespend.
Ametoa pesa
imetoka. Guy.
Because alinibuyianga ka dress fulani hapo ya blue, but they still have that ka dress.
ya pete
Sijui ilikuwa how much? Just a ka Guy, na hiyo wig uliona vile ilikuwa inakaa.
na kakoti ka white hivi. Yeah.
Yani hiyo ilikuwa now my best.
Guy, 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 guy.
Hiyo ilikuwa my best outfit ever.
We.
Yeah.
Alafu after that tukaenda ka photo shoot hapo kidogo tu, alafu bas. Ilikuwa ni bayanga ni fresh juice, sisahau.
Yeah.
Tulikunywa tu fresh juice, tukaenda home.
Eh.
Na tukapiga tu picha here and there.
Wow.
Nasai?
So when I see you guys, sahi, acha mambo yako.
Oh, endelea. Sawa.
So yani your story is like ours, like 100%. And me for sure I know God is about to do something very beautiful.
Amen.
Amen.
You guys mtakuwa surprised. You will not even believe it.
Amen.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Trust me, God knows why it has happened. There's a point umesema, there's a reason why this has happened,
Yeah.
Yeah.
and it had to be you guys.
Yeah.
Yeah.
Si pia watu wengine wa wana tu message.
Yeah.
Yeah.
But there's a reason why God at this specific time ame make sure hii story imekuja nikablow hivyo. So let's continue praying.
Let's pray actually.
Yes.
Yeah.
Tuombe na pia we continue praying that God is gonna do something big.
Shabaze kata. Yeah. May I feel like we pray right now.
Yeah.
God afungue milango then tutoke.
Okay.
Si ndio?
Sawa.
Si ndio? Haya. Sawa. So.
So guys, ndo hao wamekam. Mlikuwa mnajua Gakenia, sasa hii mmejua bwana. Ai.
Husband to be.
Oh, tufanye name reveal.
By the way, kutuambia jina. Mmetuambia kweli?
I am.
Unaitwa?
Samuel.
Oh, Samuel.
Nimekumbuka. Sawa, so let's pray, let's call the heavens manze. God atusaidie tu.
Amen.
Atusaidie vitu ziende poa. Harusi zinakuanga na vita mob sana.
A lot.
Sana.
Sana.
Sana sana. Najua hata mshaanza kukasikia tu.
Shaanza kukafeel.
Zinakuanga na vita, yani watu wanakuanga tu wamewangoja tu.
Kabisa.
Kwanza watu hugeuka hii time.
Mnaona lini?
Ukweli.
Mnaona lini? Hiyo siku mtaona mtatuambia tuanze vita. Wanasema tu, sasa tuko sawa.
Aya, 3 2 1, mkishaanza tu plan.
3 2 mnaona? For real?
Ndio hizo kabisa.
Wanaitana sasa vita vita. Vita, wewe chali hata.
Zinapatananga hivi.
Haya, sawa. So let's call upon the heavens. God atusaidie kila kitu ikuwe poa. Lord, this is your gift, Lord Jesus. Father, this is your zeal, oh God. Thank you, Lord.
Father, in the mighty name of Jesus, we are before your presence this moment, King of all glory. You are our Father, you are our Lord, you are almighty, you are the greatest. You are amazing, oh God. We give you all the glory and all the honor. Thank you, Father, for this wonderful day that you've given us, oh God, to even meet with this amazing couple, Eunice and Samuel. Lord, that this wedding is going to be big. It is already big in Jesus' mighty name. The gown is going to be beautiful. The deco is going to be amazing, luxurious. The food is going to be good. Watu watashiba, hata wengine wabebe. The cake is going to be great. Yani tutakuwa tuna everything amazing because you are going to take over in the name of Jesus Christ. So we surrender, Lord, every plan, and we ask the Lord, may you go with us and go before us, oh God.
Yes.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen. Amen. Let's go.